Niaje niaje? This is Grace Media Podcast.
Ah, sema vizuri.
Nini kusumbua by the? What is wrong with you?
This is not Grace Media.
GRACETIDE Media Podcast. And welcome guys.
Yaani, okay, anyway, kijana amekumbuka mrembo wake wa kitambo.
Ah,
Sijui alikuwa anaitwa Grace. Ama ni wasai.
umeamua mbona I don't wanna go there. No.
Wewe ni wa saa hii.
Ama ni mwenye najua.
Unajua mgani?
I know so many Grace.
Hadi shule yengo eh?
Najua Graces wengi.
Naona mpaka uko na wimbo na mwingine.
Mm. This is GRACETIDE Media.
Okay.
We go on or we do what? Mm? But mbona nimesikia juzi nimeona ati mzee wa FBI wa US alikuwa area.
Good.
Sijui anataka kucollaborate nini na DCI ya Kenya.
Haitawaka. Haitawaka.
Kwani wanataka kumaliza watu?
Haitawaka. Hiyo watawaibia hadi.
Alafu kuna mzee wa US niliona akisema yani every single dollar uliibia mtu wa US. Sijui lazima sijui itarudishwa. Do you see that working?
You feel affected.
Oh.
Wewe. Sharp boy.
No, no, listen.
Okay, umeibia wangapi? Tuanzie hapo.
By the way, acha nikwambie.
Umeibia wangapi?
Nini?
Single dollar.
No, I get clean money.
Kaka.
Unasema nini? Cheza chini, let me tell you something. OCS wa Treasury anaitwa nani?
John Mbadi.
John Mbadi. Huyu mzee ali juzi, jana ama juzi, alikuwa amesema like dola inaweza panda to 180. Kuna watu niliona wamerepost hiyo kitu. Mbona unafurahia dola imepanda wewe? Kuna wase wanafurahia hiyo story by the way.
You there.
Ati wache ipande.
You inaenda ku affect sharp boys.
No, it will be a positive thing to share boys. Unajua dola ikipanda mambo inakuwa free.
Yeah, by the
But anyways, I'm not happy though. Lakini sikuelewa si vibaya.
Hapo mambo ni mwecheche.
Sasa uko one of them.
But anyways, so that brings us to the topic of today. Smart hustle and a scam hustle. You see, that is what we are going to talk about today.
What make it smart?
Smart hustle is the one like you going to office, then you're getting your clean money, or you are pay your 30,000.
Nani? Hold it there. Nani anataka hiyo to begin with?
Hakuna mse anataka,
6 to 6.
but situation imefanya watu wapate ile mshahara ya nini. Do that smart hustle. Yeah.
But I think mostly unapata vijana siku hizi unapata msee akiingia hiyo job anaingia with an aim. Kuna place, kuna kitu ana target. Akipata tu capital hivi amejiondoa.
Ashatoka. Unasema kila mse huku ni msharp.
Ashatoka. Yeah, like unapata these people will government jobs are so good. They are so good, but to some extent,
Yeah. Don't even at just these government jobs, even these other hustles, like you get you have a job, like you have a pay, you got a salary end of the month.
yeah, even the corporate thing, whatever I'm trying to say, the government job, it occupies your days 30 over 30.
Yeah. Yeah. Exactly.
Okay, Monday to Sunday.
Uko umeshikana.
So most of them that are in government jobs, some of them actually, unapata wengine hadi hawana any other business.
Oh yeah.
Wamefocus pale kwa ile, hawana time, hiyo time haiko.
Ni juu hakuna, hawana time nyingine. Yeah.
So unapata kuinvest somewhere else inakuwa nadra sana.
Ni 9 to 5. Yeah.
But unapata msee kama kaa wewe, utachapa hii job, hii ingine ikuje uchape.
Ingine. So why is that kind of a job associated with scam? Ati sasa like you are a sharp boy all of a sudden.
Sharp boy ni akina nani to begin with?
Kwani what is, unajua there's being clever. You're just a clever boy. And being kuna mse tu ni mshadi tu, like huyu mse ana like afikiria outside the box. So mimi nikifikiria outside the box, mbona niitwe scammer?
Ina depend na venye okay, there is one day that a lady alini text online. Aliona one of our videos that we did sometimes back, not recently.
Yeah.
And akaniambia, "Huyo ni nani? Huyo ni nani kweli?" So sikujibu hapo juu sikuwa nataka kuanzisha nini convo hapo
Convo kwa TikTok.
kwa TikTok.
Yeah.
Ye being wise enough akanifuata on nini, akani DM
Akaku DM. Yeah.
and then akaniambia, "You know, I saw you with this guy and how well do you know him?" I don't know him. I don't know him that much.
Yes.
I just so okay, some guy, guy X.
Which guy?
Eh? I saw you with guy X and kuna venye alinikosea. Nikamuuliza, "Is it relationship wise?" "Hapana, hapana." Kaambia sahi, nikamuuliza sahi ako wapi? Ako almost border ya Dubai na huko. Kaniambia this guy aliwaambia ye ni agent wa kupeleka watu Canada.
Guy.
Wakatuma do hadi anko yake, watu wengi.
Yeah.
Then the guy
Akaingia mitini.
aka go missing na akachange number na aka block everywhere.
Yeah. And alikuwa anajua jamaa like one on one, like ashamuona, ama it was just a virtual thing?
I think they met. Yes.
Aduana, hey.
But sasa ilifika point awaoni huo jamaa. So akaniuliza, "Hiyo church yenu iko wapi?"
Kwa sababu jamaa aliwapiga tu V1.
Kaambia, "Church yetu iko 75."
75.
Juu mimi hiyo story nitaingilia aje? Ati nisaidie na namba hiyo, that's illegal.
Yeah.
Mi siwezi nikakupatia namba I don't know how you started this and I'm not happy of what happened and I don't know the truth.
Not share.
Siwezi uliza huyo jamaa pia ati uliosha hawa. Eh? I don't know, sijui ma hundred of thousands kila msee.
Wakaoshwa. Ai, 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 ai. But hiyo
So these are sharp guys. Hajatumia kisu.
aya, baadhi hajawapiga ngeta, akawavunja vunja, hawezi tafuta hiyo do tena.
Yes. These are people that take advantage of your ignorance.
Yeah. And then I think pia kuna vitu sana watu wengi overlook. Una get? Unaona promises. Na hiyo ndio maana hadi tukienda kupiga kura we make wrong decisions. Unaona msee yote ako pale top ni juu ni msharp kukuliko. Ako na kitu anajua better. Si ndio?
No, yeah, and then politicians, venye tu umesema ni masharp boys.
Yeah.
This guy take things that we are, they know, not they think, they know that we are stupid.
Yeah.
They play the same game, they play the same game every day with us, and we just buy into it.
Of course.
Kama ile security breach ya President Ruto, that was nothing.
Hiyo ni walituchezea akili.
Hiyo walichezea akili aje?
Ilisemekana huyu msee bado ndo mwenye alikuwanga amefanya the same same thing. Sijui alikuwanga wapi pengine.
Watu si wajinga. Watu si wajinga. He's the president. Eh?
But anyways,
But that guy was a sharp boy. If that was real,
but then nimeona amepata job hadi kwa port.
yes, if that was real, then amekuwa sharp boy. Ameona opportunity.
Cause nashangaa security ya prezo ina breach aje. Aje president. Oh, time ya kina Uhuru ulikuwa unaona vitu kaa hizo.
Niliona mwingine alichapa Raila fimbo. But here Raila is quite different because he was not the president.
Raila was just a normal.
Yes, he was not the president. This is the president of the Republic of Kenya.
Yes. Na unajua saizi
President William Samoei Arap Ruto, PhD.
anything ikihappen ya number 1 Kenya imetingika.
Sidhani.
Aya, ya, ya. Mimi ndo nakushow. Uko na Raila alikufa.
Kutingika ama kucelebrate ama kunini.
Una celebrate nini? Kwani una cheese? Una celebrate nini?
Mi sio sharp boy.
So anyway, turudi kwa nini yetu. Unajua sasa ni kama tushakasirika already juu ya story za siasa. Kwani siasa inakuwa na shida gani na watu?
Nimejaa ngori. But anything is political.
Everything is political.
Everywhere, even the church, everything is political.
Yeah.
Yeah.
Okay, and then I'll say juu umetaja church.
Kuna wase uji crown wao ni preachers. Si jaba, ni ukweli. Kuna wase they are not, inaitwa ordination, they are not ordained. But they will preach and they will make money from that. Is that being sharp or is being what? Hiyo ni sharp boy.
Ordination is just a procedure that any other person can do. There is the calling. There are people that are called to preach, and then there are people that are appointed, or rather appoint themselves.
Yeah.
Then ordination is just being done by men. Okay?
Okay.
So wale fake ni they were appointed and then ordained,
Yeah.
and they have not been commissioned by God himself. So unapata hawa watu wako busy.
Yeah.
Wako busy. Game ni kutoka blocks, ndio?
And nikuulize.
You see wengine hadi wanafanya vitu zingine weird. Wanafanya vitu zingine kama huyu pasi huyu wa kuleta huyu mrembo wake sana naye.
Lakini huyu mzee husaidia watu sana.
Yeah, anasaidia watu anasaidia watu na pesa ametoa kwa watu.
Through that I get, of course, si pesa kutoka kwa watu. Of course, unajua kuna yeah.
Ni kama nachukua kwako, nachukua 50 bob kwako alafu nakupatia 30.
I guess pia unaona being sharp haimaanishi you are a bad person.
Yeah, it's just a trick, yeah.
Moja.
Ni kubaya, ni kubaya, let me earn a living.
It's just a trick of getting some extra, and then when you get extra, you help the others, man.
So three, ilikuwa 320 ama 310?
Unajua hakuna kitu mbaya. 310.
310.
Toa mbegu ya 300.
Sasa hiyo 10 ya juu ndio ilikuwa inakuja kusaidia watu, 300 ni yake.
Wow.
Sharp boys.
So utaicategorize wapi?
Hiyo ni sharp boy.
Hiyo ni sharp boy.
Hiyo ni sharp boy.
So there's no harm to being a sharp.
The sharp boys, they don't have to be behind the laptop.
Of course. By the way,
So long as hadi okay, does brokers fit in that category?
hapo naonanga ni masharp boy kitu design.
Eh?
Msee ataenda pale, kitu inauzwa sijui aje, wewe akuja akuuzia double hiyo bei. That's being a sharp boy.
Eh.
But
Yeah,
ama
kuna siku niliwaifanyia msee hivyo.
but sasa wewe ni sharp.
But it was
Na nilikushuku.
hapana, hapana. This guy used me for long, and ni mtu angekutuma tao, you do for him a shopping worth over 20,000, over 40, not a transport.
Oh.
And then no, hiyo siku tuseme mmeenda na yeye, mnafanya shopping ya over 100, hata ya food, ya lunch. So mi nikapata opportunity siku moja yetu, yeye mwenyewe akanituma ile. I think I was just angry and nilikuwa nataka kulipiza tu.
Yeah.
I wasn't a sharp boy. Nikafikiri, nikakumbuka yaliyopita, nikasema si ndwele.
Yaliyopita. Ukasema si ndo ile.
Ai, ah, ah. Nilimuosha.
Ukamuosha kitu mzima mzima.
Yeah. Juni I have never done that, but sasa in that situation I was like, this guy has taken advantage.
And when you were growing up, did you used to maybe create stories? Unajua kuna wale watoto create story ndio wapate doctor wazazi. Is that being sharp?
Eh,
Bado ni usharp boy.
unakuwa msharp ukiwa mdogo from your childhood.
So hawa ndio wase wanatusumbua hadi saa hii. Juu wamezoea some easy money.
Kuna siku I was with a friend akaniambia ati yeye akiwa ushago, vijana wa area walikuwa wanamtuma simu. Alikuwa anamtuma simu, anapatia price double.
Na sisi by the way, kuna wase bado pia sisi walikuwa
Ni cameraman.
Usikuwe hivi, usikuwe hivi.
Nakumbuka hiyo story. Nakumbuka hiyo story.
I was trying to run a living bana.
Ni mbaya. By the way, ni mbaya.
Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya.
Kuna wase bado pia walikuwa wanakuja kutuuzia.
Anatuma Itel, anawambia Itel ni 20,000.
I tell you ngapi?
Okay, ina depend ni Itel gani, kuna ya 5,000.
Kuna 5. Alafu inauzwa 20. But that's being sharp, man. Unajua sasa shida watu wameweka usharpness kwa nini?
Kwa wale wasee tu.
Is it the same thing as being a con man?
Hey,
Not God. See, you know, living.
by the way,
Right?
No, it's the same thing.
it's still the same.
It's the same thing.
Same by the way. Because how do you sell a 5,000 thing, 20K?
Eh?
That one I refuse, pia mimi.
Abnormal profit.
That is 15,000 profit.
Mm.
Hiyo kwanza, hiyo 5K kwanza watu unaweza fanyia vitu hata ujui ndio useme, ah, just wanna plan nayo cause. Hiyo profit ni crazy.
150% profit.
God. Sasa mwenye sasa ameaffectiwa, what happens?
Life continues.
Yeah, ajui.
Cause mi sijui watu si mbona mtu afeel vibaya akikoniwa, si hata appreciate hiyo akili.
You look, utafute kwingine tena tukuje tuchukue.
Amechangia.
Sema, wallahi umenikona.
Leo umenishika. Wale umenishika.
Wallahi wallahi umenitenda.
Cause mimi kwanza, mimi ukinikon, mimi kwanza saizi at this level yenye niko saizi, naweza kupigia makofi mbaya. Cause budo umeni outsmart.
Juu wewe ndiye pro.
Mimi, Shut up. Like umeni outsmart, bro. How? How? Unaget? Ni crazy. So umesema nobody is wanting the salary 30K end month. Ati unalipwa 12 times a month.
Hiyo salary.
Ati tulisema ni vibaya bedhe kulipwa hiyo. No, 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 no.
Bana, 30K ni mob if you can. If you're staying with your parents.
We ni hatari.
30K ni mob sana. Kama unakaa na wazazi.
Kuna msee niliona ameuliza ati ukilipwa salary ya 30K Nairobi unaweza ishi wapi? Where can you stay?
Just stay guided.
Just stay guided.
Huko kwenye
Stay guided. Hapo just weka tu guided.
So unaweza ambia watu just be sharp. But
So unajaribu kuniambia ni advocate for nini, conmanship.
advice. No, si ukiita hivyo sasa unaharibu.
But it's the same thing.
Pengine unajua ndo ya kitambo ilikuwa inaitwa uconman.
ni technique ya survival, so
But it's the same. It's still,
Ni kama vile saizi wale kuna wale wasichana wanaitwa Badi. Ndio walikuwa wanaitwa .com. It's all the same thing, eh? So conmanship and sharpness, sharp boy is the same.
they go hand in hand.
But yeah, I see. But I think all my friends are cons.
Except me. Okay, that is if I'm
But wewe umetoka kutupia story yako sasa haina ukai sugarcoat na kitu kingine hapo ati it was a revenge.
no, that was I had my reason. I was hurting.
Ati
I was hurting.
something was compelling you.
pia mimi nakuanga na revenge.
I was hurting.
Basi kila mtu akisema kaa wewe ati pia mimi kuna msa, juu pia mimi kuna wase wengi wameniosha ba.
No, mimi nilifanyia the same same guy. I didn't take that revenge to another person.
Another person.
Mimi okay. So kutoka hiyo siku hujaifanya ukora ingine kama hiyo.
Nimeibiwa simu though. But ile ilikuwa kupigwa ngeta.
Kwani wewe hakuna kitu hujapitia? Hujapigwa hadi ngeta.
Ni mapito, mapito ya dunia.
Au jamaa basi. Sasa angekuharibu vocals, ungekuwa unaimba na nini? Anyways,
Aliniwekea kisu man.
kisu
Alafu akachukua, alafu nikasema ameenda nayo. Wallahi hiyo ameenda nayo. Hiyo nilienda hadi kwa nyumba ndio nikakaa chini so imeenda.
unaiangalia tu hivi. Kwani ulikuwa tao?
Tana story for another day. Unajua tu niliibiwa.
Ulipigwa nini?
Na kuna madhi alikuwa hapo amekaa tu, huyo ni nini, huyo ni sharp lady.
Hakukusaidia ama alikuwa part of the script?
Alikuwa hapa anauza hadi nikamrushia hiyo phone hivi. Hada
Hakuanga
hakushughulika.
noma sana. Na wase unini? Kuna mse unaweza kuja uweke tu gari yako vizuri ama unataka kupark. Huyu mse from nowhere ndio huyo anasha kuonyesha kuja hivi kuja hivi nini nini hiyo.
Hakuna job, hakuna job. Huyu jamaa amepata opportunity.
Sasa mimi sijamwambia siwezi ona mahali naweza park gari yangu.
Trust me, ukiacha hapo anatafuta njia ingine ya yeye kukuja kuiba kitu yako kwa hiyo gari na utajua. Anakuja anang'oa anything, anaenda nayo, but the moment umemwachia hiyo so gari yako iko safe.
So ni sharp boy pia.
Yes. So anakwambia, is either you give me this job in a legit way yenye yeye mwenyewe umenipatia, ama unipatie job ya kukuibia.
It's either you do this or I do this.
Yeah, you do it my way or we do it our way.
Yenyewe usharpness iko na vitu mingi basi.
So Nairobi bana watu, mtu tu ameamua akaleta nini hizo mkokoteni tao.
Yeah.
The guy is earning like crazy.
That's being sharp.
Cause ni ya mtu mmoja. Na anajua mimi Nelson hana job, akiingia tao atahitaji kufanya nini? Atahitaji ya unga.
Kuishi Utawala ni shida jamani.
Guys, mtatusamee, tuko Utawala.
This is what we go through by the daily. This is our problem and our
This is hata tuna dream, we have a dream of going. When we sleep and they pass, tuko na dream ya kwenda majuu.
Bana, inatupea hopes. Allah.
It reminds us that we are not where we are supposed to be. So tunajituma tukiwa sharp.
Tukiwa guided pia.
We stay guided everywhere, right?
Alafu ndio kuwe the real sharp boy pia lazima kuwe na iPhone.
Hiyo lazima. Na gari, na kagari hata kama ni kavits.
Fit, sio, achana vitu ni noma. Fit.
Ni kani hiyo?
Fit.
So gani?
Fit. Yenye inafanana mkate ndogo.
Fit ama match.
Lazima uwe na hizo nini? Cause unaona nini yako unaweza taja. Inaitwa nini? Your rate card. Buda ukipull up na gari hivi, upanda tu.
Match haipandishi.
Itapandisha hata kama ni dhao mbili.
Yeah, sure. Yeah.
Tumekubaliana hiyo story. Tumalize.
Yeah. So guys, stay guided and be sharp.
Yeah.
Above all, be sharp in the Lord.
Mtu tu ni ati usikubali kutu kusota, right?
Usikubali kusota.
Na usipige mtu ngeta. Ama ni aje?
Ukipata mjinga
Wewe ukipata mzee uko sharp kumliko, shapua.
Nyosha ye.
bora sio mimi. Don't try that at home.
Hey. Hey.
Hata ukipata mzazi wako
Hey.
sijaribu, don't try that at home.
Jaribu. Yeah. Until next time sasa
Yeah, tupatane next time.
waambie watu pate wapi na wapi na wapi wafanye nini.
And find but
Yeah, let me tell you, my friend.
find us on all platforms at GRACETIDE Media. Yeah, follow us, subscribe, support, and for any inquiry, if you love us to engage you on the talks, we'll be more than willing to.
Yeah. Yeah, man.
So find us on the number that will be there on the screen. Yes, now you stay guided and you be blessed.
And be sharp. Adios, muchachos.
And video.